Jaribu lililo kuu kuliko majaribu yote ni kifo. Shetani akamwambia Bwana, ngozi kwa ngozi, maana vyote alivyo navyo mwanadamu anaweza kuvitoa kwa ajili ya uhai wake. Dunia nzima inaogopa kifo, kifo, lakini mwanadamu aliyeokoka haogopi kifo. Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Je, unajua kiumbe aliyeokoka hafi? Ufunuo sura 14 na mstari wa 13. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Sisi tunapumzika. Usinitishe kwa upanga, usinitishe kwa risasi, usinitishe kwa bomu, usinitishe kwa sumu. Kuniua mimi ni kunibadilishia uraia. Msiwaogope hao wauao mwili, kwa maana wakisha kuua mwili hawana lingine wawezalo kulitenda. Wakorintho wa pili sura 5 na mstari wa 1. Kwa maana twajua ya kwamba nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Dunia hii sio kwetu. Dunia hii mkiharibu kwa vita, mkiharibu kwa mabomu, mkipindua dunia, mkiharibu dunia, sisi hatuna mashaka, na huu ndio ujasiri wa watu tunaomcha Mungu. Nataka nikwambie jambo moja, sisi tu viumbe tutokao mbinguni, viumbe wasiokufa. Mwanangu, piga kelele, sema siogopi kifo. By Pastor Shitindi.